TAKUKURU Shinyanga yafikia kero za barabara za TARURA. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya kwanza Julai mpaka Septemba 2024 2025 imeshughulikia kero ya ubovu wa barabara ya Isoso hadi Mwabusiga katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu iliyokuwa inakarabatiwa na kampuni ya Advance Construction Limited chini ya usimamizi wa TARURA wilaya ya Kishapu. Kumekuwa na changamoto za wakandarasi kutekeleza miradi ya barabara chini ya kiwango kinyume na mikataba ya kazi wanayoingia na serikali. Hali hii hupelekea barabara zetu kuharibika ndani ya muda mfupi mara tu baada ya matengenezo kukamilika. TAKUKURU katika utekelezaji wake wa kawaida wa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliweza kufuatilia mradi huu wa ukarabati wa barabara za Isoso mpaka Busiga, Mwabusiga, Kishapu kwenda Mwakipoya na Gimagi hadi Magalata kule wilayani Kishapu zilizokuwa zinafanyiwa kazi na kampuni ya Advance Construction Limited kupitia mkataba namba A mkwaju AE mkwaju 092 mkwaju 2022 hadi 2023 mkwaju shai mkwaju W mkwaju 22 wenye thamani ya milioni 206,214,500 chini ya usimamizi wa TARURA wilaya ya Kishapu. Katika ufuatiliaji huo, kwa kipande cha barabara ya Isoso kwenda Mwabusiga chenye urefu wa kilomita 3, TAKUKURU ilibaini mapungufu mbalimbali ikiwemo kutofanyika kwa kazi ya ushindiliaji wa kifusi cha barabara katika ubora na viwango vilivyokusudiwa, huku mkandarasi akiwa ameshalipwa kiasi chote cha fedha kwa mujibu wa mkataba. Tulielekeza meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu kumsimamia mkandarasi ili aweze kufanya marekebisho kwa kurudia ushindiliaji wa kipande hicho cha barabara ili thamani ya fedha iweze kuonekana. Hata hivyo, maelekezo hayo hayakufanyiwa kazi, kwa maana mkandarasi hakurudia kushindilia kipande hicho cha barabara kama ilivyopaswa. Baada ya maelekezo ya TAKUKURU kutofanyiwa kazi, uchunguzi wa kina ulianzishwa na kubaini kuwa kazi ambayo mkandarasi alipaswa kuirudia ilikuwa na jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 29 na laki moja, fedha ambazo tayari alishalipwa mkandarasi. Pia tulibaini kugushiwa kwa nyaraka za matokeo ya vipimo vya ubora wa ushindiliaji zikionyesha kuwa ushindiliaji wa kipande hicho cha barabara kukidhi viwango vya ubora wa ushindiliaji vilivyohitajika, jambo ambalo halikuwa sahihi. Nyaraka hizo ziligushiwa na mhandisi aliyekuwa mafunzoni ambaye alikuwa ni trainee engineer kule TANROADS Shinyanga, ambaye hakuwa na jukumu hilo. Baada ya uchunguzi kukamilika, TAKUKURU iliwafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kwa makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022, kuisababishia serikali hasara kinyume na aya ya 10 sehemu ya kwanza jedwali la kwanza la kifungu cha 57 sehemu ya kwanza na kifungu cha 60 sehemu ya pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2022 pamoja na kosa la kugushi nyaraka kinyume na kifungu cha 335 sehemu D kipengele cha kwanza na 337 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Watuhumiwa hao ni Mhandisi Juma S. Mkela aliyekuwa msimamizi mkuu wa kampuni ya Advance Construction Limited katika mradi husika, Charles Emmanuel ambaye ni mhandisi wa mafunzo kutoka TANROADS Shinyanga na mhandisi Wilfred K. Guta ambaye ni meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu.
Washtakiwa wote walikiri makosa mbele ya mahakama na kutiwa hatiani, ambapo mahakama ilitoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila kosa pamoja na kuwataka washtakiwa kurejesha serikalini kiasi chote cha fedha cha shilingi milioni 29 na laki moja kilicholipwa kwa mkandarasi isivyo halali. Watuhumiwa wote watatu walifanikiwa kulipa faini ya jumla ya shilingi milioni 2 na laki 5 na kufanikisha kurejesha kiasi cha milioni 10 kati ya milioni 29 na laki moja wanazopaswa kurejesha. Aidha, washtakiwa wanaendelea na